Umesema Harmonize ni msanii mkubwa sana bwana Mwijaku.
Wewe ulijua hilo?
Silifahamu.
Ah, wewe basi jibu swali lako.
Bado sijajua.
Unafiki mstaki.
Sikiliza sasa Mwijaku.
We no, we ni mnafiki. Mimi sio ni mnafiki.
Basi sawa, haya, haya, haya.
Wenzio wote hao wote.
Unavyotaka wewe.
We ni mnafiki. Ah, staki.
Haya, unavyotaka wewe.
Tuulize maswali.
DC, turudi hapa. DC, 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 turudi.
Staki. Tuulize maswali ya kweli. Usiweke maswali ya unafiki.
DC.
Eti wewe mjui kama Harmonize ni msanii mkubwa.
Sawa, DC, DC, DC.
Ah, unanifedhesha. Yaani unaleta utimu.
Hapana.
Mwijaku, tumalizie,
Mnyonge.
Hakuna
tumalizie.
Hapana, usinishike, niache.
Mwijaku, tumalizie, tumalizie.
We ni mnafiki. Eti Harmonize sio msanii mkubwa. Mbona unakuwa nakusikiliza.
Mwijaku, tumalizie hapa, tumalizie. Naamini wewe ukitoa UDC, naamini wewe ni baba na una familia pia.
Ndio.
Tumeona msanii Kajala juzi jana ilikuwa birthday ya mtoto wake, lakini pia msanii kutoka WCB hapa namzungumzia Rayvanny alidondoka kwenye ile birthday party. Lakini kuna mazingira ambayo yalikuwa yakionyeshwa pale. Ukiwa kama mzazi unaitafsiri vipi hii ambayo imetokea?
Mimi kwanza kama mzazi, mimi ni baba wa mtoto wa kike na mtoto wa kike anaitwa Marichui, mtoto wangu. Kikubwa katika maisha, katika maisha tuwatengeneze watoto kuwa na hofu ya Mungu. Ukimtengeneza mtoto kuwa na hofu ya Mungu, atakupelekea kukuheshimisha wewe na watu wanaokuzunguruka. Mimi kama mzazi afu nina mtoto wa kike, jana nilifedheheshwa sana. Roho iliniuma sana kumuona mtoto wa kike mbele ya macho ya mama yake anakumbatiwa kumbatiwa, anapapaswa papaswa na mwanaume ambao mtoto bado ana age ya miaka 19. Nilipiga goti Mungu nikamwambia, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu naomba tunusuru vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu tunusuru watoto wetu. Mwenyezi Mungu tunusuru kesho yetu, hatuijui itakuwaje. Mwenyezi Mungu tunusuru vizazi vyetu, tunapokwenda tunaelekea wapi? Kajala kwa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Yaani mtoto anaonekana hofu ya Mungu. Mimi nimeoa. Mimi hapa mnaniona nimeoa. Lakini nikienda Kigoma kwa wazazi, mke wangu atakaa kule, mimi huko. Yaani nikifika mbele ya wazazi wangu, mimi nimeoa na wanajua huyu ni mke wake, lakini siwezi kumkumbatia mke wangu mbele ya wazazi eti baba na mama amekaa hapo au mama amekaa hapo. Hawezi. Nitakaa hapa, yeye atakaa kwa wanawake kule. Hizo ndio mila na desturi tulizolelewa sisi. Mila na desturi tulizolelewa sisi. Na ili kumfanya mtoto awe katika maadili, lazima ajue mzazi. Hivi leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala aweze kumtengenezea mtoto wake kuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio itakuwa mwokozi wa kizazi chake. Hofu ya Mungu ndio itampelekea Kajala kuweza kuamka mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alichokifanya ni kumtengenezea mtoto future mbaya. Tumkumbushe Kajala, Fahima ni mtoto wa kike. Alichokipitia na anachokipitia sasa hivi hakioni. Anamweka mtoto wake sehemu ambayo mwanawe au mwanamke mwenzie amepitia kitu kama hicho. Naweza kusema Fahima ni mtoto wake, anaona anavyoteseka, anaona anavyopauka, anaona magumu anayopitia. Ye kama mama mzazi amejifunza nini? Amejifunza nini? Leo anamwachia mtoto wake anacheza na wanaume akiwa na umri wa miaka 19. Anacheza na mwanaume, yeye amekaa pembeni anarekodi. Astaghfirullahul azim. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi wazazi na watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atunusuru katika matumbo yetu ya watoto tunawaleta waje kuwa na hofu ya Mungu. Kajala tumuombee, pengine si yeye. Tumuombee, tunavyomsakama na kumnyoshea vidole hatumjengi.